Ni kwega?
Nĩ kwega.
Eh? Usalama wa hali ya juu unadumishwa nyumbani kupitia dubwashika hili la mawasiliano lililoundwa na kijana huyu mbunifu.
Nimetembea hivyo mpaka huko nyumbani na waya.
Lango likiguswa tu.
Wanajua gate sasa hivi imefunguliwa, kuna mtu ameingia.
Daniel Njuguna ameunda mfumo wa simu unaotumiwa kwa mawasiliano ya hapa nyumbani kwao bila malipo.
Hello, Bwana George.
Eh.
Habari yako?
Mzuri.
Sasa hivi hapa kuna pens nimeacha.
Eh.
Tafadhali niharakishie, kuna vitu
Ni huyu ni unamwitaje huyu? Eh?
Sasa hivyo ndivyo itafanya. Sasa nimetumia simu yangu.
Anatumia simu yake ya rukono kuzima au kuwasha nguvu za umeme nyumbani hata awe umbali gani.
Kwa hivyo hiyo power yote yenye iko hapa nimeiweka hapa kwa simu. Sasa hakuna hata ujaribu kuwasha nini. Kaa nimefunga hakuna kitu utafanya.
Huwezi kufungua mlango wake ambao pia uko katika mtandao wa mawasiliano yake.
Hivi kwamba nikipiga unaona mlango unafungua, na hivi kwamba nikipiga tena mlango unajifunga. Nakuja naweka hii mashine ambayo inaitwa ADM, automatic door locking machine, na ifix hapa na inafunga mlango. Hivyo ndivyo itafunga mlango.
Amejiundia mitambo yake ya radio na anaweza kutangaza umbali wa mita 200 mraba pindi akipata kibali kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Kenya. Na mawasiliano yote ya radio yanaingia moja kwa moja katika mitambo yake. Sasa hii radio inaingiaje pale kwenye?
Signal za simu ndizo sasa na amplify, ndizo nimeraise juu ili zisikike, zipate radio.
Okay. Sipate radio.
Hii ndio machine, hiyo network yangu huwa nazizungusha kama najua kuna kitu nataka kutengeneza hiyo siku. Huwa nazichora then naziweka hapa. Sasa nitakuwa nikizungusha hii machine yangu nitajua.
Ujuzi huu wako wote umekusaidia vipi?
Okay, kwa kunisaidia ninakuwa motivated, najua niko na ile hope ati kuwa siku moja nitaunda vitu ambavyo najua zitaenda zikahitajika, yani tuweze kuachieve ile vision tunasema vision 2030.
Kwa sasa anaunda mfumo wa kuanua nguo akiwa mbali na nyumbani ambao pia utakuwa wa kujifyatua wenyewe kama kunanyesha.
Hizo hizo nguo sasa zinaingia ndani ya nyumba.
Ndiyo. Ama kwa uhakika ni utaalamu wa hali ya juu ambao ni wa kisayansi mashambani. Na kijana huyu ametengeza simu zake na mawasiliano ya nyumbani kwao na kila kitu kinaenda shwari kabisa hapa. Lolani Kalu, NTV, Nyambari, katika jimbo la Kiambu.